Tutauliza lingine. Speaking of that, kwanza bana, ama kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokee yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambia kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Umeona? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu yanaanza tu, matone yanaanza tu, akimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bana, siku moja nyumba za jirani kukawa kuna ugomvi, nyumba jirani tu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani wewe ukifika kesho sio mimi. Kwa hiyo bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana wake akamwambia, sasa leo ndio nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akamwambia mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Kwa ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaita na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo bibi akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha nitakuonyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane mvua inyeshe ili wakufundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na ni kitu cha kulaani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Na kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu mimi najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bana, sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni machinga. Na mimi nimekuwa machinga na najua spirit ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yanajitokeza kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu anasema wanangu wa machinga mnataka mpende vipi? Na wamachinga sasa hii ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza hapa. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo nilioishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kikweli nilikuwa na akili timamu nikiwa au enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, akaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka mitatu tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi kama sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa. Watu huko mtaani wanaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia. Hey, ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Inawezekana ukawa umenikoti vibaya. Swali langu lilikuwa kwamba kuaddress yale matatizo na changamoto.
Yaani kifupi mimi sina cha kuaddress. Swali la pili.
Okay, fine. Tuna mipango gani na kujaza arena kama tunavyoona wasanii wengine wa Nigeria wanajaza? Wewe kwa upande wako una mkakati gani wa kujaza kufanya vikubwa zaidi?
Yeah. Kwanza kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia.
Lakini pia kuna investment hizi ambazo zimefanyika, umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa, kwa sababu kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows, lakini wanatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanazifanya West African, proper venue, proper sound, proper stage, security, watu wanajipanga mstari, kila kitu, umeona, wanafika watu kwenye dance floor wanasimama, wana sing along nyimbo, performance nzuri, band wanaenda kwenye, huwezi amini Watanzania wanaenda sana kwenye event za, baadhi ya Watanzania wanaenda kwenye event za wenzetu wa West Africa kuliko za kwetu, kwa sababu most of time ukizungumzia sehemu kama hiyo London, sidhani kama nishakusikia, mara chache sana kusikia East African concert inafanyika in a venue kama hizo tu ulizozijaza. Kwa hiyo we are not out of time. Tunaweza kushirikiana, sisi tuna muda, lakini pia rais wetu ni mtu ambaye ameegemea sana sikio, anasikiza sana kwenye sanaa, kuna nini kinaendelea, kama unavyoona teams zinawezeshwa, umeona bwana, kwenye timu za taifa au club zetu zinapokuwa zinacheza na club zingine za nje, mama anawekaga pale kwa maana shinda kuna goli moja, kuna hii na hii. Kwa naamini pia vitahamia kwenye filamu, vitahamia kwenye muziki pia, ndio hapo kitanoga. Kwa hiyo way to go.
Asante.
Yeah.
Sara, karibu.
Harmonize, kwanza hongera kwa hiki ulichokifanya.